Ongea na watu wa mlima. Acha niwaambie, kama uliweka William Samoei Ruto, usikuja kutupea stress yako ya kutoa William Samoei Ruto ati tuungane. 2022 tulisema tuungane, mkasema Raila was not an option. Mnataka mwizi ambaye atakuwa anawaibia anawaletea. Sasa mkachagua mwizi. After sasa mmekuja kurealize yeye ni mwizi, mnakuja kutupea stress, mnataka tuwasaidie tuungane, tumtoe. Watu wa mlima, kuweni serious. Si mlisema mnalipa deni? Si mlisema mnalipa deni? Hii deni kwa nini hamtaki kulipa Ruto deni yake? Kwa nini mnakata miaka yake? Si mlipea Kibaki 10, mkapea Uhuru 10. Kwa nini ya Ruto mnakata? Si mlisema si uchawi ni maombi. Hii ya Ruto mnakata kwa nini? Msikuja kutupea stress ati sisi ni watu wa Mount Kenya tuungane. Tushikane tutoe William Samoei Ruto. Hiyo si agenda yetu. Lipeni deni ya wenyewe, wacheni kutupea stress. Tulisema tunataka mzee. Tuta control. Mkasema Raila was not an option. Sasa mnataka kutuletea stress yenu ati tutoe Ruto. Sisi ni watu wa Mount Kenya. Sisi ni Wakikuyu. Hatupangwingwi. Kwa nini mlipangwa? Kwa nini mnapangwa? After that mnatuletea stress zenu. Mnakumbuka venye mlikuwa mnatuita Azimio? Mnakumbuka? Kwa nini sasa mnataka tuungane na nyinyi? Wacheni hivi, wacheni hizo mambo bana. Wacheni William amalize yake. Lipeni deni ya wenyewe. Yes, Wakarua wamewashikilia miaka 10 wakidhani mnawasupport. Kwa nini mnawatoroka? Kwa nini mnawatoroka? Ama mnadhani Wakenya wengine hawaangalii? Wanawaona venye mnafanyanga. Mtakuja kusupport na nani tena? So lipeni deni ya William Samoei Ruto. Lipeni deni ya wenyewe. Mlisema si uchawi ni maombi. Mnalipa deni yangu 10 ya William 10. Lipeni deni ya wenyewe. Si mliahidi William ni 10? Kwa nini mnamtoa? Mnakata miaka yake kwa nini? Wacheni, wacheni plani zenu. Na Wamunyoro, wacha plani zako. Lipa deni ya wenyewe. Wewe ndio ulikuja ukatoa Uhuru Kenyatta. Si ulikuwa unataka kingpin? Si ulililia wembe? Si ndio hii? Watu wa mlima mtakaa opposition, mtajua mlicheza na urais. Iliwaponyoka hivyo. Hii na ndio mnaanza DCP. Mtakuwa opposition 50 years for free, nawaambia for free. Na kama wewe ni wa mtu wa Mount Kenya unataka kuwa safe, ingia serikali ya William Samoei Ruto. Na kama ulikuwa Azimio, hao watu waliweka William Ruto, kujeni tuwasaidie kulipa deni. Si walisema hivyo? Si mlisema mnalipa deni? Tutawasaidia kulipa. Hii deni tutawasaidia kulipa. Yangu 10 ya William 10. Kwa nini mnakata? Wacheni kuwa impatient. Mmekaa mmeona presidency imeenda sana? Hapana. Sisi kwetu mnajua venye tunalipanga. Tulihaga wega na wega. Tunalipa mazuri kwa mazuri. Lazima William Ruto amalizie yake 10. Na kama ulikuwa Azimio, najua wewe uko na furaha, at the same time uko na uchungu. Sisi tulikuwa tuna anticipate this. So wasikuja kutupea stress ati tuwasaidie kutoa William Ruto. Sienda nyinyi endeni mkamtoe. Endeni mtoe nyinyi. Lakini for now, kama hakuna mtu mwingine atakuja Mount Kenya kusimama, William 10, 5, zingine 5, lazima amalize 10. Si hii deni lazima tuwasaidie kulipa. Lazima tusaidiane kulipa deni. Yes, lazima Wakenya wengine watu trust. Kesho tutatafuta marafiki wengine wa kisiasa. Lakini watakuwa nasema Wakikuyu hawamalizangi, lazima tusaidie kuwalipa. So watu wa Mount Kenya, Rigathi and the company wa Munyoro, hii lazima deni tuwasaidie kulipa. Dawa ya deni ni kulipa, na nyinyi mmeshindwa kulipa, wacha Wakenya wengine wasaidie kulipa.